Kwa sababu tatizo la maji lipo, watu wanapata shida ya maji. Tulikubaliana kwamba na mgodi kwamba tutengeneze mazingira ya kupata maji Matongo na Kemambo, lakini tuliwahi kwenda kutembelea vyanzo pale Kemambo, tukakuta mgodi wametengeneza miundombinu ya maji pale, lakini kuna DP ziko pale, lakini DP ya mwisho ambayo iko Nyamongo sekondari pale ya mwisho haina maji. Kwa hiyo hili tatizo la maji bado ni kubwa sana Nyamongo, na kama unavyojua ilishawahi kutokea sakata la nyuma, hata kamati ya bunge iliwahi kuja Nyamongo kwa ajili ya maji yote ambayo imechafuliwa na vyanzo vya mgodi, na watu wakaona kwamba sumu imemwagika pale. Sasa Nyamongo imekuwa ni tatizo sana, licha ya kwamba Nyamongo ni sehemu ya pato kubwa la halmashauri ya wilaya ya Tarime. Tukiangalia bajeti yetu, karibu nusu ya bajeti ni hela zinatoka Nyamongo. Kwa hiyo sasa inakuwaje Nyamongo anakuwa hanga? Hii kitu ni kitu ambacho hakipendezi kwa kweli. Tunatoa fedha, watu ukienda hata asubuhi watu hawalali, wakina mama wanaamka saa 12, wengine saa 8, wanaenda kutafuta maji ya miraba ambayo maji si salama. Lakini hatujakaa tukajua kwamba sasa tunafanya nini ili tuweze kupata maji. Unaona? Kwa hiyo nitaka hili tulizungumzie, tupate mwafaka ni lini hizi milioni 100 na hii 180, mheshimiwa, tulisema kwamba tunatoa hela kidogo kidogo, lakini tutaangalia namna ya kupata fedha nyingi tupeleke Nyamongo, na kulingana na utaratibu ambao mnaujua, kama nilivyosema, hata ukiwa na ng'ombe wako unamkamua anatoa maziwa, lazima umlishe mashua. Nyamongo sehemu ambayo inatakiwa iangaliwe kwa jicho la pekee, lakini tukiangalia hata bajeti ambayo tunaifunga leo, hakuna fedha yoyote ambayo inaweza kusema ya Nyamongo, hakuna kitu kimefanyika Nyamongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema hili eneo la maji, lakini tukienda sehemu la maboma, tuna maboma shule ya Michune, tumejenga shule maboma ya shule nzima. Wanyamongo wanafanya kazi kwa kujitahidi sana, shule imejenga, hakuna kitu kinaenda, ila tia maumivu sana. Sasa iko siku tutafika sehemu watu watabadilika, alafu itaonekana kwamba sisi kwa nini tunafanya hivi.
Tumekubaliana tutakaa mimi mkurugenzi, makamu mwenyekiti ambaye ni diwani wa Matongo na Mheshimiwa Bugomba diwani wa Kemambo. Tutakwenda na injinia wa maji kutembelea zile tepu zote kuanzia moja mpaka juu, tuone tatizo liko wapi, tuliandikie mgodi na tutakuwa na watu wa mgodi ili tujue tatizo lao liko wapi. Sababu mwanzoni walikuwa wamefunga sola, yale maji yalikuwa hayaendi, ndio maana tukashindwa hizo hela kuzingiza kwenye hela mgodi. Kwa hiyo hela zipo na tutapoenda kutoa ufafanuzi huo ndio tutatoa maamuzi kwamba hela iliyobaki ya halmashauri tuifanyeje, tuende tukachukue visima kule Matongo vya kawaida au tuingize huko kama tutakubaliana kwenye vipi. Hii ni nafasi tunaitafuta ya muda, twende watu wanne, waheshimiwa madiwani wa kule wawili, mimi mkurugenzi na injinia wa maji wa wilaya.